Naam, habari za wakati huu, nikaribishe moja kwa moja katika makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani, ikiwa ni siku nyingine tunakutana kwa dakika 30 tufahamishane kile ambacho kimejiri kimichezo ndani pamoja na nje ya nchi hii ya Tanzania, ikiwa ni siku moja tu mara baada ya maadhimisho ya siku ya Nyerere hapa nchini. Hivi sasa moja kwa moja utakuwa nami Hashim Ibwe mpaka tamati, na tuanzie hapa Dar es Salaam. Familia ya mfanyabiashara Mohamed Dewji imejitokeza kwa mara ya kwanza na kuzungumza na wanahabari jijini Dar es Salaam, ambako imetangaza dau nono la shilingi bilioni 1 za Kitanzania kwa yeyote atakayetoa taarifa za kupatikana kwa ndugu yao akiwa hai, na taarifa hiyo itaendelea kusalia kuwa siri ya familia. Uamuzi wa familia kutangaza kitita hicho umekuja siku 5 tangu kutekwa kwa mlezi huyo na mwekezaji wa klabu ya Simba na watu wasiojulikana wakati akielekea kufanya mazoezi kwenye hoteli maarufu ya Colosseum jijini Dar es Salaam, ambako tayari jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linaendelea kuwashikilia watu 26 kwa mahojiano kuhusiana na tukio hilo.
Katika kuongeza juhudi za kuhakikisha mtoto wetu mpendwa anapatikana, familia inapenda kutangaza zawadi nono ya shilingi za Kitanzania bilioni 1 kwa yeyote atakayetoa taarifa muhimu zinazopelekea kupatikana kwa mtoto wetu. Familia inaahidi kwamba mtoa taarifa pamoja na taarifa zitabaki kuwa ni siri kubwa baina ya mtoa taarifa na familia. Kwa yeyote mwenye taarifa awasiliane nasi kupitia Bwana Murtaza Dewji mwenye namba 0755 030 014. Nitarudia 0755 030 014 na 0717 20 84 78. Nitarudia tena 0717 20 84 78 na 0784 78 32 28, 0784 78 32 28 au kupitia barua pepe findmore@metl.net. Asanteni sana na tuendelea kumwombea Mo wetu apatikane haraka iwezekanavyo.
Naam, na tukitoka huko basi tuelekee katika mchezo ambao utakuwa ukifuata siku ya kesho. Watanzania wametakiwa kujitokeza kwa wingi katika mchezo wa kesho wa timu ya soka ya Tanzania ya Taifa Stars dhidi ya Cape Verde utakaopigwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mchezo huo ni wa kufuzu kucheza fainali za kombe la mataifa ya Afrika mwakani nchini Cameroon. Masud Lihenye amehudhuria mazoezi ya Taifa Stars hii leo na hapa anakuja na taarifa ifuatayo.
Nyuma yangu ni timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, ikiwa kwenye maandalizi ya mwisho kujiandaa na mchezo wa 4 wa kufuzu mataifa ya Afrika Afcon dhidi ya Cape Verde, mchezo utakaochezwa kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam majira ya saa 11 jioni, ukiwa ni mchezo wa 4, ambapo mchezo wa kwanza walicheza kwenye uwanja wa Chamazi dhidi ya Lesotho, mchezo wa pili wakacheza kule Uganda dhidi ya Uganda, na mchezo wa tatu walicheza na Cape Verde kule Cape Verde. Naungana na katibu mkuu wa TFF Wilfred Kidao kuzungumza naye kuhusiana na mchezo wa kesho, maandalizi kuhakikisha timu ya taifa ya Tanzania inafanikiwa katika mchezo huo yako vipi mpaka sasa?
Maandalizi yanaenda vizuri na unaweza kuona hapa mwalimu anaendelea kufanya yake ambayo yanahusiana na kiufundi, lakini kwa sehemu kubwa sisi ambayo kama watawala tumekamilisha kila jambo. Kwa hiyo lililobaki ni vijana wenyewe ambao naamini wanajua wajibu walionao. Sasa hii hayo mambo naamini wamepata muda wa kuongea na mwalimu na mambo mengine, kwa hiyo naamini mambo yatakuwa mazuri, lakini kikubwa ni kuwaomba Watanzania, unaweza ukaangalia mechi ambazo zimechezwa za mashindano haya wiki hii, unaweza ukaona viwanja vilivyokuwa vimejaa kwenye nchi mbalimbali na hamasa kubwa ambayo watu wamekuwa wanaitoa.
Mimi niendelee kutoa wito wangu when it comes to national team, maana yake ni kwamba sisi ndio mahali pekee ambapo tunaungana kama nchi. Kwa hiyo hili ni jambo sio la mmoja mmoja, ni jambo la nchi nzima. Ni kwamba bendera ya nchi na nyimbo ya taifa inapigwa. Kwa hiyo maana yake sisi kama Watanzania tunapaswa kushikamana kwa pamoja na kuwasapoti vijana wetu.
Timu ya taifa Tanzania Taifa Stars ipo kundi L ikiwa imecheza michezo mitatu na alama 2. Ya timu ya taifa ya Uganda ikiwa imecheza michezo mitatu na alama 7. Timu ya taifa ya Cape Verde ikiwa imecheza michezo mitatu na alama 4, na timu ya taifa ya Lesotho ikiwa imecheza michezo mitatu na alama 2. Jina langu ni Masuli Lihenye wa Azam Sports.
Huko mkoani Manyara, baadhi ya mashabiki wa soka wamesema licha ya timu hiyo kupoteza mchezo wake wa kwanza dhidi ya Cape Verde, bado wana matumaini makubwa ya ushindi katika mchezo wa marudiano utakaopigwa katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Sports Lady Helen Kawiche anaripoti zaidi kutoka Manyara.
Timu ya taifa ilimenyana vikali na timu ya Cape Verde Oktoba 12 katika uwanja wa taifa wa Cape Verde, ambapo Taifa Stars ilipoteza mchezo huo kwa kufungwa magoli 3-0. Mashabiki wa Taifa Stars hapa mjini Babati bado wameonyesha matumaini yao kwa timu ya Taifa Stars katika mechi ya marudiano itakayochezwa Oktoba 16.
Tanzania sio muda wa kukata tamaa, kwa sababu bado tunayo nafasi nzuri tu. Mpira ni mchezo wa makosa na tumefanya makosa ya ibani, tumefungwa, lakini tunaye kocha na ni mwalimu mzuri tu. Nafikiri ameona yale makosa na yeye kama mtaalamu anajua namna gani ya kurekebisha yale makosa, tukafanya vizuri hapa nyumbani. Kwa hiyo bado tuna matumaini.
Mimi na matumaini kama akiwaweka wale wachezaji waliokuwepo mwanzoni, kina Kichuya, kina Erasto Nyoni, kina Kelvin Yondani, basi game itakuwa nzuri, tutaweza kushinda hata goli 4.
Angekuwepo Kichuya na makosa mengine ambayo yalifanyika nao, kwa mfano kama beki, ukichukulia kama beki nyuma walikuwa na uwezo, angemweka Yondani nani na Nyoni, nafikiri timu ingefanya vizuri, lakini tusikate tamaa.
Mkoani Kigoma nao baadhi ya mashabiki wametoa maoni yao juu ya nini kifanyike kesho ili kupata ushindi dhidi ya Cape Verde.
Timu ikawa haichezi kutoka nyuma kwenda mbele kulingana na jinsi alivyoipanga timu hii. Lakini kama uliona baada ya kuingia Boko, baada ya kuingia Kapombe, timu kidogo kipindi cha pili survive na ikaonekana kabisa kwamba inaweza ikafanya kitu. Kama alivyomrudisha ile Sonyoni, Kapombe akiwepo, kina Boko akiwepo. Kwa hiyo naamini kuna kitu kinaweza ikafanyika. Kwa hiyo kikubwa tuipe tu support timu yetu.
Muunganiko wa zile pasi za mwisho, nikimwona Samatta namuona kabisa ni player mzuri, anaonyesha uwezo wake na umakini wake alikuwa nao tofauti na wenzetu. Kwa hiyo kuna kitu kinatakiwa kiongezeke pale mbele. Kocha abadilishe mfumo, atumie sana wings, atafute nafasi, kwa maana wale watu kuweza kutengeneza nafasi. Kwa hiyo tushambulie zaidi na tusio katika watu wa ku defense. Ninaona kwamba tunaweza tusifanywe kama yale tuliyofanywa majuzi, kwa maana ya kufungwa hizo bao tatu, na nafikiri tunaweza tukapata ushindi kama mabadiliko yakipatikana.
Naam, na mara baada ya taarifa hiyo basi moja kwa moja tunaungana na James Samuel ambaye ni mchambuzi wa masuala ya soka ndani ya Azam Sports, na anatuambia hivi sasa kile ambacho pengine kilikuwa ni makosa katika mchezo wa kwanza. Mchezo huu watu wategemea nini, na yeye ni shuhuda wa Azam TV wakati ambako Stars wanapoteza mabao 3-0 mbele ya Cape Verde. James, tuanzie hapo, ni kwepesi, shida ilikuwa nini katika mchezo wa kwanza?
Shida ya mchezo wa kwanza ni namna ambavyo wachezaji waliingia kwa kuwaona kama ni dhaifu sana. Cape Verde ni tofauti na ambavyo walikuwa wanadhani, kwa sababu mchezo wa mwisho ambao Tanzania ilicheza na Cape Verde, Tanzania ilishinda mabao 3-1. Kwa walichukulia yale, lakini ukitoka hapo pia unakutana na mchezo ambao Tanzania ilicheza na Uganda na wakatoa sare ya bila kufungana, wakatoka na yale matokeo ambayo Tanzania yeye aliweza kuyapata pale Nambole, na wakiamini kwa sababu Uganda wao waliweza kumzuia na yeye alienda kule akapata matokeo, basi inawezekana. Kwa hiyo mindset zilikuwa tofauti, walivyoingia kwenye mchezo ikawa kama surprise, walichokutana nacho kikawa tofauti. Lakini ukiangalia pia kulikuwa na kukosa umakini kwa kiwango kikubwa sana kwa uchezaji, na hiyo inatokana na overconfidence ambayo ilikuwepo kwenye kikosi. Lakini na timu pia kuna baadhi ya maeneo kiufundi haikuwa vizuri, ilikuwa ina shida ya uwiano, hususan kwenye eneo la kati, kwenye kuiunganisha timu kwa watu wa nyuma kwenda mbele na kuiunganisha kutengeneza eneo la ulinzi ni namna gani inaweza likawa gumu na wale wasiweze kupita. Walisahau kwamba wanacheza na watu ambao maturity yao ni kubwa, ni wachezaji ambao wameshapata exposure zaidi ya wao. Wao walichukua tu kwamba kwa sababu tuliweza kupata matokeo kwa kuwazuia Uganda, sisi tunaweza tukaenda kupata matokeo pia kwa kumzuia Cape Verde. Cape Verde ukianza kurate kwenye group L Kwa individual ya mtu mchezaji mmoja mmoja, Wao wana wachezaji bora kuliko timu nyingine yoyote katika hili group, licha ya kwamba Uganda wanaonekana currently wako bora na walikuwa wameshiriki ile Afcon karibuni, Afcon ya mwisho Uganda alikuwepo, Cape Verde hakuwepo.
Kwa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja.
Lakini ukianza kuangalia mchezaji mmoja mmoja, let's say coach profile ya makocha wote kwenye hili group, kuanzia kwa Sebastian Desabre yule wa Uganda, ukija Emmanuel Amunike, ukienda kuwafananisha na Agriz yule wa kule, ni tofauti. Agriz yuko hatua mbele ya wenzake, na hata wachezaji ambao wamekuwa nao wana namba kubwa ya wachezaji ambao tayari washakomaa, wana experience kubwa, wanafahamu nini wafanye kwa wakati gani. Wamepoteza baadhi ya michezo huko nyuma, walipoteza na Uganda pale Estadio de Nacional, lakini walienda pia wakaangusha pointi 2 walipocheza na Lesotho. Lakini hiyo tu haikufanyi wa underlights na waone wa kawaida. Angalia namna ambavyo walikuja, ile comeback yao kwenye mchezo dhidi ya Stars ilikuwa ni surprise, lakini ni njia pia ya kuwa ni funzo kwa mchezo huu wa kesho.
James, tunakwenda kucheza na Cape Verde katika mchezo wa marudiano, Taifa mbele kwanza. Sina hakika kama kupoteza mchezo wa kwanza inapaswa kukata morali ya mashabiki kwenda kushuhudia kandanda hii. Mwalimu anapaswa kufanya nini mchezo wa kesho?
Kwa mwalimu yeye nadhani ashajua, ashafahamu nini ambacho anatakiwa kukifanya. Kwa mwalimu yoyote, mi binafsi nipata bahati ya kuzungumza naye, akaniambia ndio tunakuja. Yaani unajua huwezi tu kujifunza. Unajua kuna watu wanaamini kwamba itatokea tu vap. Hapana, haiwezi kuja hivyo. Hata volcano huwa ina take place. Yaani ile eruption ya mwisho huwa ina nyakati zake za kuja. Kwa hiyo tusitarajie tu makubwa kwa wakati huu. Hawa ni wachezaji ambao kama wewe uliweza kuwaona akizungumzia mimi, wana nafasi ya kukutana na watu ambao hii ni part ya kujifunza kwao.
Okay.
Na kwa namna ambavyo walivyo wanahitaji support. Makosa yanapotokea unatakiwa uwakumbushe, unatakiwa ueleze hiki hakipaswi kufanyika hivi, hiki kinapaswa kufanyika hivyo. Na hapo ndio unapokuja kuona tofauti ya sisi na wao. Wao wametengeneza nafasi 6, wametumia 3, sisi tumetengeneza 4 na hatujatumia hata moja.
Nikushukuru sana James Samuel kwa kuungana nasi katika MSHIKEMSHIKE Viwanjani leo. Huyo ni James Samuel, mchambuzi wa soka wa Azam TV, na alikuwa shuhuda katika mchezo wa kwanza. Mabingwa wa soka wa Afrika Mashariki na Kati Azam FC wapo kambini kujiandaa na mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya African Lyon utakaopigwa uwanja wa Chamazi wa Azam Complex Oktoba 19 mwaka huu saa 1 kamili jioni. Akizungumza na MSHIKEMSHIKE Viwanjani, afisa habari wa Azam FC Jafar Idi Maganga amesema mchezo huo dhidi ya African Lyon ni muhimu kwao kupata ushindi ili waendelee kuongoza Ligi Kuu Soka Tanzania Bara TPL.
Mwalimu Hans na Mwalimu Mambusi wanaendelea kuiandaa timu dhidi ya African Lyon. Ni mchezo mgumu of course, lakini kila mtu anafahamu kwamba kila mtu anatafuta point 3. Tumejiandaa vizuri, tunaongoza ligi, tunataka tucheze kwa kushinda mechi zote zote, tuendelee kukaa hapo juu. Lakini kingine ni kwamba wachezaji Frank Domayo pamoja na Paul Peter wao tunapeleka Afrika Kusini kwa ajili ya kwenda kuangalia afya zao. Domayo aliumia kwenye timu ya taifa akiitwa kikosini, lakini aliumia mazoezini, wakaamua kumpeleka huko kwa ajili ya kwenda kuchekiwa afya yake. Domayo tumempokea jana akitokea Afrika Kusini, lakini hakufanyiwa operation kutokana na jeraha ambayo alipata. Yeye atapata tiba mbadala na atakuwa nje kwa miezi miwili. Paul Peter bado yuko Afrika Kusini, tunatarajia kwamba naye atafanyiwa operation na atarudi nyumbani mnamo tarehe 22, naye vile vile atakaa nje miezi miwili.
Katika hatua nyingine, afisa habari wa Azam FC Jafar Idi ametoa pole kwa familia ya Ahmed Hamis, shabiki wa Azam FC aliyezikwa jana huko Zanzibar kwenye makaburi ya Fuoni.
Tulikuwa tumewapa taarifa juzi kwamba tumefiwa na mmoja shabiki wetu wa Azam Football Club jijini Mwanza, almarhumu Ahmed Hamis maarufu kama Casco, mmoja wa wafanyabiashara jijini Mwanza. Jana alisafirishwa kutoka Mwanza na kupelekwa Zanzibar kwa ndege, na jana jioni alizikwa katika makaburi ya Fuoni. Sisi kama Azam Football Club tulikwenda kuwakilisha katika msiba huo na tulikuwepo. Tuseme tu tuchukue nafasi hii kwanza kuwapa pole familia ya marehemu Ahmed Hamis ambaye amefariki dunia ghafla, lakini vile vile ndugu zake na jamaa waliokuwa Mwanza na ndugu zake ambao wapo Zanzibar ambao wamepokea mwili na kuuzika jana jioni alasiri katika makaburi ya Fuoni. Tuwape pole, hatuna la kusema, tumuombe kila la heri mwenzetu ambaye atakulia, nasi tuko nyuma yake.
Ni kuambie tu endelee, ni kuombe tu uendelee kusalia nasi kwa kuwa tutarejea hapa mara baada ya muda mfupi. Huu ni MSHIKEMSHIKE Viwanjani.
Naam, tumerejea tena katika Mshike Mshike Viwanjani na bado uko nami Hashim Ibwe. Hivi sasa moja kwa moja tuelekee kule nchini Uganda. Weekend hii iliyomalizika jana Jumapili kulipigwa michezo mchanganyiko ikiwemo kickboxing, huku timu ya taifa ya Uganda The Cranes ikiwa tayari kwa mchezo wa kesho ugenini dhidi ya Lesotho kuwania kufuzu Afcon 2019. Taarifa zaidi anayo Kasim Kaira kutoka Kampala.
Hii machi ya kwanza ye kupigana na mimi, alafu naenda kumwambia raundi ya tatu atajua nani Golola.
Wewe Golola unachukua muda mrefu unaongea, leo ndio siku utaface.
Moses Golola kwa miezi kadhaa amekuwa akitoa vitisho, sababu nzuri ya kuvuta mashabiki na kimya cha Umar Semata nacho kililazimu maelfu ya watazamaji kujimwaga ndani ya Freedom City kwenye arena hii kuona nani ni nani. Milioni 10 mezani kwa mshindi, milioni 5 kwa atakayeshindwa. Raundi baada ya raundi, na licha ya majaribio kadhaa kwa ngumi na teke, Moses Golola alishindwa kumwangusha Umar Semata. Fika raundi ya tatu, walioahidi kuwa atakuwa amemkanyaga aombe radhi, na bado Semata alikuwa bado yupo na kumpa kichapo chenyewe Golola. Hatimaye raundi ya tano, na bila shaka mshindi alikuwa ashapatikana na sio bingwa wa Uganda Moses Golola.
Alhamdulillah, unajua kushinda huyo mjamaa nilikuwa muhimu sana. Sasa hapo leo mimi napumzika, mimi nakuja kukata nywele, nirudi nyumbani, niongee na family, nitulie tu.
Manake kauli yako ilitimia uliposema kwamba utamchapa.
Najua huyo mjamaa mimi nilimwambia mimi sio mtu wa mambo, mimi mtu ni action.
Naam.
Jana mimi nilimuonesha.
Safari kuelekea Afcon 2019, Uganda dhidi ya Lesotho.
The last of the qualifying groups. It is coming to you live from the Mandela National Stadium in Mbale in Uganda.
Huu ulikuwa mchezo muhimu kwa timu ya taifa the Uganda Cranes baada ya kushindwa kuishinda Taifa Stars ya Tanzania katika mechi yao ya kwanza.
Uganda, who welcome that's the Uganda Cranes who welcome Dikwena of Lesotho.
Morali na shinikizo kwa meneja Sebastien Desabre vilikuwa juu sana kuhakikisha analeta ushindi Uganda iendelee kuwa kileleni katika kundi L na hivyo kuongeza uwezekano wake kuwakilisha katika mashindano ya Afcon 2019.
And almost referee did that, exactly that. That came off the top of the head of the defender. Well taken that was. Certainly took the deflection along the way.
Lesotho Crocodiles nao wakiwa katika nafasi ya pili walitaka kuongeza bahati yao kwenda kileleni au kuhakikisha wanabaki katika nafasi ya pili, kwani timu mbili ndizo zitawakilisha kila kundi.
Good one into the box here. Onyango fumbles it and could be in trouble here. Still a chance here for Lesotho if they can play this right. Onyango almost he made a mess of that. Now beat him for a foul.
Mwari dhidi ya Mamba.
Now fire and what a cracker that is!
Inaonekana juhudi za Mamba kuwinda ardhi kavu hazikuwa rahisi.
And it nestles in the net.
Dakika ya 12 Emmanuel Okwi tayari alipata mwanya na kufyatua mkwaju 1-0.
I was just talking about the danger that this man poses. And he rattles it in. What a cracker!
Mamba za Lesotho walijaribu kusawazisha kwa kulenga goli, ila mlinda goli Onyango akazuia.
Great interception. There could be something on here. Down decides to go himself, and Onyango almost wrong-footed by that one. And he's got it, and he's given it.
Dakika ya 35, kufuatia presha nyingi, mfunga bao la kwanza Emmanuel Okwi alazwa chini.
Yeah, little reminder, just over 10 minutes to go. And calmly done.
Penalty. Bao la pili lafungwa na Faruk Mia.
Uganda make it 2-0.
Idris Lubega maarufu hapa kama Torres 9 afanya assist dakika ya 64 kumsaidia Emmanuel Okwi kufunga bao la tatu kuhakikishia Uganda mabao matatu na pointi 3 katika mechi iliyochangamsha Waganda.
A great ball in, and wow, easy as that. Okwi has his second. And he goes and acknowledges the superb work done by Edrisa.
Fedha kwa kweli walizolipa hazikwenda bure.
Oh, that was too easy.
Tayari Uganda Cranes imewasili Maseru kwa mechi yao ya marudio Jumanne.
Beautifully worked. And that really puts the Cranes out of reach.
Kasim Kaira, Azam Sports, Kampala.
Namni taarifa ya Kasim Kaira. Wakati bado makundi mbalimbali nchini yakiendelea kufanya kumbukizi ya miaka 19 ya kifo cha baba wa taifa hayati Julius Nyerere, huko halmashauri ya mji mdogo wa Mwandiga mkoani Kigoma, umoja wa vijana wa CCM UVCCM wameendesha bonanza maalum likihusisha michezo mbalimbali ikiwemo soka, ambako wadau mbalimbali wameelezea namna ambavyo viongozi wanapaswa kuwekeza katika sekta hiyo. Taarifa zaidi anayo Jacob Ruvilo.
Ni siku nzima iliyokutanisha umati huu wa vijana, kina mama, watoto na wazee, ikiwa ni kumbukumbu ya miaka 19 ya kifo cha baba wa taifa hayati Julius Nyerere, yote yakifanyika katika uwanja wa tarafa Mwandiga.
Baada ya kuhitimishwa michezo mbalimbali, hapo ndipo wadau wakaelezea hisia zao katika michezo.
Mwalimu alipenda michezo ni kwa sababu michezo inaunganisha watu, na hata wakati wa kutafuta uhuru Mwalimu alitumia michezo kama sehemu ya kutafuta uhuru. Michezo itujenge kuunganisha undugu wetu. Michezo itujenge kuunganisha zoezi la kumuenzi Mwalimu Nyerere katika kuunganisha utaifa wetu.
Katika halmashauri yetu. Swala la michezo na swala la utamaduni vile vile ni kiunganishi cha jamii ili waweze kumwenzi baba wa taifa.
Heshima ya kuendeleza kile ambacho tayari alikuwa anakifanya, kwa kuwa ni nyayo ambayo inatutengeneza na kutuweka katika mazingira ya upendo, ushirikiano na utendaji wema katika nchi yetu ya Tanzania.
Katika kuhitimisha bonanza hilo chini ya UVCCM wilaya ya Kigoma Vijijini, timu ya Mwandiga Combine ilibanwa mbavu na Bitale Viva kwa bao 1-0. Jacob Ruviro, Azam Sports, Kigoma.
Mratibu wa kikapu kanda ya Magharibi ambaye ni kocha wa timu ya Tanganyika mkoani Kigoma, Anas Kibonajoro, amesema licha ya ari kubwa ya wachezaji katika ushiriki wa mashindano ya mpira wa kikapu ya Taifa Cup yanayotarajiwa kufanyika Disemba mwaka huu, ukata wa fedha unaonekana kuwa ni kikwazo kinachoweza kukwamisha ndoto zao za kutwaa ubingwa mwaka huu. Anarejea kwako tena Jacob Ruviro.
Baadhi ya viongozi, kocha mbalimbali na wachezaji kwa nyakati tofauti wamesema hali ya kiuchumi ni ngumu, japo wapo katika mikakati ya kushirikisha taasisi, makampuni na watu binafsi kwa nusuru ili kufanya maandalizi ya uhakika, na kwamba kinachoendelea sasa ni michuano ya ndani ikishirikisha jumla ya timu 7 itakawafanya kupata timu moja kabambe kwenda kuchukua ubingwa na si vinginevyo.
Management ya mkoa itakaa pamoja na viongozi wa mkoa kwa ajili ya kuweza kutengeneza kamati ambayo itaanza tayari kufuatilia suala la usafiri namna gani ya kufika kule, kwa sababu Simiyu wamejitolea kwamba watadhamini malazi na upande wa chakula kwenye Taifa Cup. Kwa hiyo wadau mbalimbali ambao wana makampuni Kigoma, tunaomba sapoti yao kuweza kutuwezesha kwenda kwenye mashindano na kuweza kushiriki vizuri kama mikoa mingine. Tuna uhaba wa nauli ya kwenda na kurudi katika mashindano. Huu ni mwaka wa tatu sasa tunaenda kushiriki Taifa Cup, lakini mara nyingi tumekuwa tukienda wachezaji kama wachezaji kwa nguvu zetu wenyewe.
Cha kwanza wana Kigoma wategemee cha kwanza kutoka kwetu, cha kwanza ushindi. Pia kama hivyo tunavyoonyesha kwamba Kigoma tupoje na tunavyoonyesha sasa kwamba vijana kama sisi ambao tuko wadogo kwamba tuna malengo gani kupitia mchezo wa basketball.
Timu ya Kigoma imesema licha ya maandalizi, lakini iwapo watakosa uwezeshaji huenda wakashindwa kushiriki. Jacob Ruviro, Azam Sports, Kigoma.
Naam, taarifa hiyo moja kwa moja na tuhitimishia makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani katika siku hii ya leo. Ni kusihi sana kwamba kupitia Azam App kila Jumatatu mpaka Ijumaa, Sultani na Nguruma hapo sambamba na Jamai Raja. Kwa hivyo endelea kuchukua nafasi yako kupakua kutoka kwenye Play Store ama App Store na endelee kufurahia uhondo wa vipindi mbalimbali vya Azam TV kupitia app hiyo. Mimi naitwa Hashim Ibu, asante sana kwa kuwa nasi, nikutakia usiku uliokuwa mwema pasi na bugdha ndani yake.